Mimi Dr. Philemon Sengati nakiri kupokea Mwenge maalum wa Uhuru ukiwa unawaka na kumeremeta toka kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Injinia Robert Gabriel. Niahidi kuulinda, kuutunza pamoja na wakimbiza mwenge wa kitaifa wakati wote wakiwa katika mkoa wa Shinyanga, na hatimaye kuukabidhi katika mkoa wa Tabora tarehe 13 mwezi wa 7 2021. Katika mkoa wa Shinyanga, Mwenge wa Uhuru maalum utatembelea wilaya zote tatu kwa maana ya Kishapu, Shinyanga, Kahama. Utazindua, kuweka mawe ya msingi, kufungua na kukagua miradi ya maendeleo 22 na utatembea takriban kilomita 530.5. Miradi hiyo itakuwa na thamani ya shilingi bilioni 9 na milioni 44. Niahidi kwamba ujumbe wa Mwenge maalum wa Uhuru tutaupeleka kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga ili malengo na dhima ya mwenge huu yaweze kuwafikia wananchi wa Shinyanga. Ewe Mwenyezi Mungu utusaidie.
Mmejipanga? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga pamoja na viongozi wote, leo Mwenge wa Uhuru umeshafika katika mkoa wa Shinyanga. Tupo vijana sita kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tumekuja kufanya kazi tukiwa na Mwenge wa Uhuru kwa ajili ya kuchochea amani, umoja, upendo, mshikamano, lakini pia na kuchochea maendeleo katika mkoa wa Shinyanga. Tunachokihitaji hasa ni ushirikiano wa kutosha kutoka kwa viongozi ili tuifanye hii kazi vizuri na tumalize salama kama tulivyomaliza na watu wa Mwanza. Lakini kabla hatujaanza kazi asubuhi hii, kwa sababu asubuhi natumaini tutaanza wilaya ya kwanza, lakini kabla hatujaanza kazi hiyo, basi naomba nitoe maangalizo yafuatayo, kwa sababu ni matumaini kwamba wakuu wa wilaya wapo. Kwa hiyo haya maelekezo yatawahusu moja kwa moja tutakapokuwa tunapitia wilaya moja moja katika mkoa wa Shinyanga. Kwanza kabisa ni taarifa za miradi. Taarifa za miradi zote tunahitaji kuzikuta kwenye miradi husika. Nyaraka zote zinazohusu mradi tuzikute kwenye miradi husika, lakini pia na wahusika wa mradi tuwakute na wawe na uwezo wa kuelezea mradi vizuri na kujibu maswali vizuri. Na tunaposema nyaraka zote tunamaanisha zote tuzikute, kwa sababu huwezi kujua ni ipi ambayo itauliziwa. Lakini pia taarifa za miradi tunapenda kuzipata asubuhi tukiwa hatujaanza mradi wowote, kwa sababu itatusaidia sisi pamoja na ninyi kurahisisha kazi, kwa sababu tutausoma mradi sisi kabla ya kufika kwenye mradi husika, na tutakuwa tunajua tunakwenda kwenye mradi gani na tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo taarifa zote za miradi tunapenda kuzipata asubuhi tukifika tu kwenye wilaya kabla ya kuanza mradi wa kwanza. Lakini pia angalizo lingine ni kwamba tunaendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru tukiwa tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasihi kuendelea kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na uwepo wa vitakasa mikono kila ambapo tutakuwepo, na wataalamu wa afya waifanye hiyo kazi kwa usahihi. Lakini pia ndugu zangu, tunaendelea kukimbiza Mwenge wa Uhuru, tuendelee kuvaa barakoa kila tutakapokuwepo, na ambaye atakuwa hajavaa barakoa atakuwa sio sehemu ya mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Lakini pia angalizo lingine ni kwamba Mwenge wa Uhuru wakati unatoa heshima katika salamu Zozote katika risala ya utii. Basi Mwenge wa Uhuru utapita mstari wa mbele tu, na mstari huo wa mbele tutaomba uwe na viongozi wachache watakaowakilisha wananchi wengine. Kwa hiyo viongozi wachache watakuwepo mstari wa mbele na Mwenge wa Uhuru utapita mstari wa mbele tu. Lakini angalizo lingine, taarifa ya mradi itakayokuwa inasomwa kwenye mradi husika, msomaji atabaki nayo hata ikabidhi kwa kiongozi, kwa sababu tayari tutakuwa tunayo, ili kuendelea kuchukua tahadhari. Basi na mambo mengine tutaendelea kuelezana kadri muda utakavyoenda, kadri tutakapokuwepo katika wilaya wakati wa kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Ila kwa asubuhi tuondoke na hayo kwa ajili ya kuendelea kuchukua tahadhari na kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Shinyanga. Ni matumaini kwamba tutapata ushirikiano wa kutosha ili tuifanye hii kazi kwa usahihi na tumalize salama. Mwenge wa Uhuru oye! Mkoa wa Shinyanga safi!
Safi sana.
Odi